Ibilisi, Ibilisi kichwani amenikaa, natamani kukuroga. Maji yamenizidi kina, besti umekufa mazima, nani aniokoe? Ah, alikuwa zaidi ya rafiki, sasa hivi amiliki. Oh. Tamaa, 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 tamaa.
Eh? Unajua hivi kweli mimba yangu mimi, kwa nini asiniambie? Kwa nini? Yaani mimi ndio nimempa ujauzito yeye, kwa nini asiniambie bana, mume wangu moja mbili tatu tunafanyeje? Ananishtukiza. Ningekuta amekufa au mtoto amekufa angenieleza nini mimi?
Kiukweli shemeji yangu kwanza anahitaji pongezi kubwa sana. Ni wanawake wachache ambao wanauelewa mkubwa kama alionao shemeji yangu. Alijua hali yako wakati unasafiri, akajua hali ya uchumi ndani imekaeje. Hemu imagine wakati unasafiri, kama angekupa taarifa yako kikamilifu, ungekuwa unamfikiria yeye. Kwa haya yote kabla hajasema aliyafikiria kwanza, akaona jambo la hekima na la busara ni kwamba asikuambie. Na kamwomba Mungu kwamba mjalie ajifungue salama. Hilo ndio kitu cha kushukuru kwamba Mungu kamjalia akajifungua salama. Haya mengine nafikiri sio ya muhimu sana.
Ah, sio kweli. Angeniambia, kwa nini anifiche? Kwa nini asiniambie kama kweli mimba ile ni ya kwangu, mtoto ni wangu? Kwa nini asingeniambia? Eh? Kwa nini anaamua kufanya hivyo yani? Mpaka anabeba mimba, sijui amelea vipi, amejifungua, sijui amegharamikia vipi, vitenge nani kamnunulia. Hata kama itakiwa niwe na taarifa, hata kama nina hali ngumu vipi.
Hapana, usifikirie hivyo, sawa? Lakini kitu ambacho nitakuwa tumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba umerudi salama na umekuta zawadi. Mungu kawabariki sasa, amepata mtoto, mlikuwa wawili, mpo watatu. Hicho ndio kitu cha kushukuru, lakini jipange sasa kuanzia hapa ulipo. Unamtunzaje mtoto? Unamhudumiaje mtoto? Hicho ndio kitu cha msingi. Lakini kuanza kufikiria kwa ilitokea nini, ilikuweje, hiyo nadhani haina umuhimu wowote.
Sasa haina noma bwana, mimi nimekuelewa.
Tamaa, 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 tamaa. Maji yamenizidi kina, besti umekufa mazima, nani aniokoe? Ah.
Kwema.
Safi, kwema. Mbona haraka hivyo ndugu yangu?
Naenda dukani.
Ah, unaelekea dukani?
Mm.
Ah. Sawa.
Vipi mdogo wangu yupo?
Ah, mdogo wako ameenda sokoni.
Mm.
Eh, alafu shemu.
Mm.
Ndio shemeji gani huyu ndugu yangu? Yaani mke wangu anabeba mimba mpaka anajifungua. Hata kunipigia tu simu shemeji yangu, kunipa hata hongera. Kweli ndio shemeji huo?
Mm. Shemu. Yaani hapo kuna mambo mengi yanayoendelea. Mengine hata ambayo yafahamu. Kwa hiyo ukipata muda tutaongea, sawa?
Wewe shemeji. Sijamuelewa huyu. Mambo mengi. Shem, ulisema kwamba nitafute nafasi ili tuweze kuzungumza, unaambia ukweli.
Be.
Nadhani nafasi yenyewe ndio hii shemeji yangu. Niambie nini shida?
Shemu, una kifua?
Kifua nacho shemeji, siki hapo na kifua kabisa.
Ah, unaweza ukawa na kifua lakini kisitunze neno.
Ah.
Mm.
Wala hata usijali, yani kuhusu kuhimili neno.
Mm.
Ah, nitakaa nalo kabisa, wewe usijali shemeji yangu.
Mm. Sasa shemu, Nina 99% kwamba huyo mtoto sio wa kwako.
Yaani una maana gani kusema hivyo shemeji? Au una uhakika gani?
Nami ni vipi? Ushahidi wapo?
Kukuzamilia. Kipindi nakuja na kuambia kwamba Snake na mimba yako na kulilia na kueleza hali halisi ilivyo. Unanitolea mashiti, unanifukuza, yani hutaki kuniona. Sasa kimepita nini kwangu? Eh?
Huyu si Snake na mke wangu huyu?
Ndiyo, huyo ni Snake ndiyo.
Nadhani nitatafuta muda mwafaka kwa ajili ya kuja kupata chakula kabisa.
Shemeji.
Ah, shemu habari?
Kwema, karibu.
Ah, asante sana. Mbona mbali kwa shemeji yangu?
Niko napika pika hapo shemu.
Ah, upo naandaa chakula. Sasa bana, mimi nimekuja kuwatembelea lakini sina muda mrefu sana wa kukaa hapa wala sina muda wa kupoteza.
Jamani shemeji.
Mbona unasikitika shemeji yangu?
Subiria kwanza tule uondoke.
Hapana, nina dharura kidogo. Kwa hiyo nadhani nikiendelea kukaa hapa kuna nafasi nitakuwa naipoteza.
Haya.
Ah, poa.
Ushaenda msalimie mdogo wangu.
Haina shida, salamu hizo zimefika. Msalimie Queen.
Haya, amelala.
Oa.
Sasa ndugu yangu, hauwezi kuondoka hivi hivi bana. Angalau tia hata suna bana. Ngoja hata maji ya kunywa. Mdogo wangu. Mimi na wewe tunaheshimiana.
Usijali, usijali kabisa.
Weka hata suna bana rafiki yangu.
Hapana. Nishakwambia mwanangu, yani mimi nikija hapa fresh kabisa, usijali kabisa. Yani siku nyingine nikija mambo yatakuwa vizuri jamaa wangu.
Hakuna shida. Hata hivyo hivyo na mimi nikija kwako.
Ah, usifanye hivyo sasa.
Ila kiukweli bana nimefurahi sana.
Yaani hapa nyumbani kila mtu anajua, kila mtu anajua, ni wewe tu. Sisi tulishindwa tu kufanyaje? Kukuambia. Kila mtu anajua.
Wewe huu umeuchukuaje yani?
Huo ushahidi huo nilitumia na mpangaji mwenzangu, ni kwa zangu sokoni. Yeye alikuwa nyumbani akarekodi tukio lote zima, ndo kama hivyo unavyoliona. Na sasa hivi mpangaji mwenzangu hayupo, kaenda kwa msibani.
Alikuwa zaidi ya rafiki, sasa hivi ambiliki. Oh.
Bora nimekukuta. Hivi Snake, hivi kweli mwanangu? Hivi ulichokifanya wewe ningekifanya mimi kilikuwa ni sahihi?
Nini rafiki yangu?
Unauliza nini ufahamu?
Mbona mimi sikuelewi?
Wewe. Hivi Snake, wewe ni rafiki gani? Nilikufanya kuwa ndugu.
Nini unamaanisha?
Snake, nilikuona ni mtu bora kwangu. Lakini umeamua kunifanyia hivi. Kwa nini umeamua kufanya hivi?
Mbona sikuelewi? Una maana gani?
Snake, nilikuona kabisa wewe ni kama ndugu yangu.
Shemeji. Shemeji, nini shida?
Nilikuona kama rafiki wa kweli.
Kwanza shemeji,
Rafiki wa kusaidiana kwenye shida na raha. Umeamua kunifanyia hivi?
Jamani shemeji.
Hivi kweli wewe unanifanyia hivi Snake?
Mimi
Hivi Snake kweli wewe unanifanyia hivi?
Nini unamaanisha?
Snake wewe unakwenda kutembea na mke wangu?
Makweli.
Tena unatembea na mke wangu unazaa naye? Unazaa naye mtoto?
Wewe.
Bora.
Makweli, tena ni kweli haya.
Hivi kweli kabisa wewe unakwenda kuzaa na mke wangu?
Sikilize mke wangu.
Nitulie nini babu wewe?
Ugomvi sio mzuri brother.
Oh, sikiliza nikwambie babu.
Ni uongo.
Mimi niache nimuone huyo.
Mke wangu.
Nakwambia aje babu, yaani mimi na wewe. Ama zako ama zangu.
Sawa
Yaani nisikuone mwanangu. Tusionane. Ukiniona kulia pita kushoto Snake. Yaani nikikuona mimi nakuua wewe.
Sio kweli Mama Queen, niamini mimi.
Siwezi kukuelewa.
Mama Queen. Nisikilize mke wangu. Mke wangu simwamini rafiki yangu yule ni muongo.
Bado unakataa, yaani bado unakataa, unakataa kosa.
Mke wangu niamini mimi. Nisikilize mke wangu.
Kumbe ulikuwa unajua ukweli. Wewe ni muuaji. Wewe ni muuaji, siwezi kukuelewa.
Mama Queen. We Mama Queen.
Majameni zidi kina.
Kwa nini kuendelea na maisha yako?
Mama Queen. Mama Queen unakwenda wapi sasa? Mama Queen. Mama Queen.
Nani aniokoe? Ah, alikuwa zaidi ya rafiki, sasa hivi amiliki. Oh.
Tamaa, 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 tamaa.
Toka hapo kwangu, sitaki kukuona, nishakwambia.
Nakuomba Mungu nisamehe tu.
Hivi wewe mwanamke aina gani? Sema toka kwangu.
Tena wapi lakini Mungu nakuomba.
Leo.
Tena mtoto mdogo lakini.
Nitakuumiza leo.
Naomba Mungu nisamehe Mungu.
Naomba uondoke, nyanyuka uondoke. Nitakubomoa.
Sina pa kwenda lakini hapana, hapana Mungu.
Si uliniona mimi sina akili. Huna pa kwenda. Nenda kwa Snake.
Nisamehe.
Nenda kwa mtu aliyekupa mimba.
Nisamehe tu Mungu.
Nikusamee kwa kitu gani?
Tukae chini tuongee.
Uongee na nani? Unataka kuongea na nani akuuliza?
Naomba Mungu. Mungu hapana. Sina hapa na huyu mtoto lakini wewe ni mume wangu lakini jaribu kunielewa.
Unaniuliza unaenda wapi? Kama ulijua kwamba mimi ni mume wako, kwa nini umeenda kufanya kitendo kama hichi? Lea, uliniona mimi punguani eti?
Hapana.
Uliniona mpumbavu, mjinga, mtu ambaye sina akili? Au uliona mimi? Ondoka usepe.
Nichana mtoto na kwamba tukae chini tuongee mume wangu.
Lea, uongee na nani?
Nakuomba.
Uongee na nani nakuuliza? Ondoka hapo. Nakuumiza wewe mwanamke wewe. Ondoka kweli kweli. Wewe kwa Snake. Nani wewe? Shika begi lako na. Sitaki kukuona hapa. Sitaki kukaa na takataka kama wewe. Pumbavu wewe.
Usikia uko na kuomba. Nakusikia uko tafadhali.
Ondoka. Kama nyoko mume wako mpumbavu nini? Sinaona sina akili. Kanaona mimi si mpumbavu eti. Mbona kuniletea mtoto wa nje huko? Uliambiwa mimi siwezi kuzalisha. Ulitaka mtoto ukashindwa.
Nani aniokoe? Ah.
Hello. Salama za kwako? Salama. Mi nimeamka salama, sijui wewe. Jamani, kumiss pia. Wala usijali mpenzi, ni sauti ya kawaida tu kwa mtu special kama wewe. Jamani, usiniambie. Hapana, ametoka anaelekea kazini.
Wow, hiyo ndio taarifa njema.
Mm?
Unajua bibi, mimi nimemisi kuwa karibu yako, kiukweli nashindwa kufikiria kuwa mbali na wewe.
Jamani, mimi pia yani kama vile uliota hii siku ya leo.
Hata nilikuwa natamani siku ya leo tuwe out, tuwe wote tuweze kuenjoy.
Sawa sawa baby, hilo ni jambo zuri sana alafu ni kama umeni surprise kwa kweli.
Au unaona? Wow. Yaani hivi nikujui nakupenda kiasi gani? Hakuna mwanamke ambaye katokea kuteka moyo wangu kama sio wewe. Kiukweli hisia zangu ziko kwako.
Jamani, nitamzidi mkeo kweli.
Wewe ndio mwanamke unayenifanya nisilale. Kila nikifumba macho nakuja kutia sura na kunizama.
Basi sawa, mimi pia nafurahi kusikia hivyo.
Jamani, kwa kweli nakupenda sijui kama inaweza ikatokea kitu cha kutenganisha mimi na wewe.
Jamani, usiniambie.
Mimi nikujui tu nakupenda kiasi gani, lakini inawezekana sura ya moyo ukaona ni kiasi gani nakupenda wewe.
Haya basi, nashukuru mpenzi wangu kwa maneno mazuri ulioniambia siku ya leo.
Kweli wewe ndio faraja ya moyo wangu.
Nashukuru mpenzi.
Basi sawa, naomba nikutumie message nikuelekeze ni wapi tukutane.
Basi sawa.
Sawa.
Na Poa. Sawa. Haya.
Alikuwa zaidi ya rafiki, sasa hivi ambiliki. Oh, Tamaa, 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 tamaa. Tamaa, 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 tamaa. Minahisi dunia imeniandaa, mana na uoga ibilisi, ibilisi kichwani amenikaa, natamani kukuroga. Maji yamenizidi kina, besti umekufa mazima, nani aniokoe? Ah, alikuwa zaidi ya rafiki, sasa hivi ambiliki. Oh, Tamaa, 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 tamaa. Maji yamenizidi kina, besti umekufa mazima, nani aniokoe? Ah, alikuwa zaidi ya rafiki.
sasa hivi ambiliki. Oh, Tamaa, tamaa.
Kaka, habari yako?
Sasa vipi?
Salama. Nimemkuta Snake.
Snake yupo vipi?
Naomba kuonana naye tafadhali.
Yupo ndani.
Asante.
Lea, ni wewe eh? Nini kimekuleta hapa kwangu? Nakuuliza, umekosea njia eh? Nini kimekuleta kwangu?
Hivi unadhani na sehemu gani ya kuenda tofauti na kwako? Mume wangu amenifukuza, hataki kuniona wala hanihitaji tena. Nimevuka nyumba ngapi nimekuja kwako? Kuja na mwanao pia. Ni siku nyingi hujaonana naye. Nitaenda wapi na mtoto mdogo kama huyu jamani? Naomba basi unielewe. Mtoto mdogo kama huyu nitamlea vipi peke yangu? Ingali babake yupo.
Yaani wewe mwanamke mjinga na mpumbavu, ukashindwa kujua siku zako za hatari, ukajizuia usibebe mimba. Umesababisha nimegombana na rafiki yangu, mke wangu kanikimbia. Yaani ujinga wako umesababisha tuko hapa leo.
Usiseme hivyo. Ukiongea hivyo unanikosea. Unaelewa fika kuwa hii ni damu yako. Huyu ni mtoto wako. Nitaenda wapi mimi na mtoto mdogo kiasi hiki? Fedheha hii nitaificha wapi? Jaribu kuwa na utu, jaribu kuwa na huruma. Naumia sana endapo ukimkataa mwanao.
Nakuchukia sana wewe mwanamke, nakuchukia sana.
Niki, hivyo wewe ndio kuniambia maneno makali kiasi hicho? Snake, wewe ndio kunitamkia maneno makali kiasi hicho? Snake, kama basi mimi nimekukosea, nisamehe.
Nilivyokuona nikajua wewe na mwanamke mjanja na mwerevu, kumbe ni mwanamke mjinga wa ovyo ovyo tu, huna chochote. Wewe kwenu uliua. Una mtoto wangu. Tulipanga wapi mimi na wewe tumpate mtoto? Yaani umeshindwa kuzaa na mume wako na kuja kuzaa na mimi. Una akili timamu kweli wewe? Unajielewa? Umeharibu maisha yangu. Kila kitu kimeharibika kwa ajili yako. Yaani wewe nitakufanyia kitu ambacho wewe na mwanao hamtakaa mnisahau. Nitakufanyia kitu ambacho wewe na mwanao mtakikumbuka mpaka siku mnaingia kaburini.
Tambua kuwa ni damu yako, huyu ni mtoto wako. Hata yeye pia hamtaki kumuona, umhitaji. Hivi kweli unakuwa na roho ya unyama kiasi hicho? Unakosa hata chembe ya utu. Leo unafikia hatua ya kumkana, leo unamkataa kwamba sio damu yako, sio mtoto wako. Kwa hiyo Snake, unanifukuza mimi pamoja na damu yako. Nakuomba basi kuwa na roho ya huruma,
Hivi unaelewa unachokiongea wewe?
kuwa na roho ya huruma.
Unaelewa unachokiongea? Eh? Unaelewa unazungumza nini?
Hata mtoto wako humtaki. Nishakwambia mimi hapa kwako siondoki. Utanipiga, utaniua. Siondoki. Bila wewe mimi nisingekuwa hapa kwako. Tambua kuwa maisha yangu yameharibika kwa sababu yako wewe. Leo inakuja kwako unanifukuza kweli? Hivyo ni mwanaume uliyezaliwa na mwanamke kweli?
Mtoto wako. Mbona huruma basi.
Na hesabu mara tatu. Usiwe mbele yangu.
Machozi yake mimi nitaondoka. Ishi na mwanao basi. Ishi na mtoto wako.
Acha kunishika kama unanijua. Eh?
Mhurumie mwanao basi, na jinsi anavyolia kwa sababu yako. Anaumia kuondoka kwa baba yake.
Nadhani hunijui vizuri. Njoo.
Hapana.
Hapa ni kwako.
Jamani, Snake, huyu ni mtoto wako.
Sikiliza. Hapa kwangu pone kama kituo cha polisi. Usiwahi kurudi hapa nyumbani kwangu, sawa?
Usinifanyie hivyo, nakuomba. Snake, Snake, kwa nini? Ah. Mungu, nimekosea nini?
Nahisi nahisi dunia imeniandaa, mana na uoga ibilisi, ibilisi kichwani amenikaa, natamani kukuroga.
Leo mimi nimekuwa mtu
Maji yamenizidi kina, besti umekufa mazima, nani aniokoe? Ah, alikuwa zaidi ya rafiki, sasa hivi ambiliki. Oh, Tamaa, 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 tamaa. Minahisi, nahisi dunia imeniandaa, mana na uoga ibilisi, ibilisi kichwani amenikaa, natamani kukuroga. Maji yamenizidi kina, besti umekufa mazima, nani aniokoe? Ah, alikuwa zaidi ya rafiki, sasa hivi ambiliki.